Karibu katika tafakari ya siku. Leo ni Jumatatu ya juma la 19 la mwaka wa Kanisa. Leo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Laurenti, Shemasi na Shahidi. Injili ambayo inatuongoza kwenye tafakari yetu ya leo inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 12 aya ya 24 hadi 26. Leo ningependa nianze tafakari hii kwa kukuuliza swali dogo. Je, ni kitu gani umewahi kukiachia kwa uchungu na baadaye ukapata cha thamani kuliko kile ambacho umekiachia? Labda ulihama kutoka nyumba ulipokulia ili upate elimu au kazi. Labda uliacha marafiki fulani waliokuwa wanakurudisha nyuma ili ujenge maisha bora zaidi. Labda kama we ni mzazi, labda au ni wazazi, labda mlijinyima au mliishi maisha fulani ya shida ili watoto waweze kupata nafasi nzuri hapo mbeleni. Ndugu zangu, katika maisha kuna ukweli mmoja ambao hatuwezi kuukwepa. Ili kupata kitu chenye thamani zaidi, mara nyingi lazima ukubali kuachia kitu fulani. Ndio maana leo Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Injili anatumia mfano wa mbegu. Anasema, punje ya ngano isipodondoka ardhini ikafa hubaki vile vile, lakini ikifa huzaa matunda mengi. Fikiria mbegu ikiwa mkononi mwako. Mbegu hiyo ipo salama, haiozi, haipotei, lakini pia kuna ukweli huu kwamba hiyo mbegu haikui, haizai, haibadilishi maisha ya mtu yeyote. Mbegu inaanza kuwa na maana pale tu inapokuwa tayari kuachana na hali yake ya zamani, inapozikwa au inapopandwa ardhini. Japo inaonekana kana kwamba imeharibika, lakini ndani ya kile kinachoonekana kama ni mwisho, Mungu anaanzisha maisha mapya. Ndugu zangu, huo ndio ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo siku hii ya leo. Wakati mwingine tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongezee matunda katika maisha yetu, lakini hatutaki kuachia kile kinachozuia matunda hayo. Tunataka amani, lakini hatutaki kusamehe. Hiyo amani utaipataje? Tunataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lakini hatutaki kuacha dhambi. Tunataka labda ndoa zetu zibadilike, ziwe na amani, lakini hatutaki kuacha kiburi. Tunataka familia zetu zipone, lakini hatutaki kuanza sisi kubadilika. Hatutaki mabadiliko hayo yaanzie kupitia mimi. Tunataka maisha mapya, lakini tunang'ang'ania maisha ya zamani. Bwana wetu Yesu Kristo anasema hakuna mbegu inayoota ikiwa inaendelea kushikiliwa mkononi. Lazima iachiwe, lazima iwekwe ardhini au ipandwe ardhini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mtakatifu Laurenti ambaye leo hii kanisa linafanya sikukuu yake. Alikuwa na nafasi nzuri katika kanisa. Alikuwa ni shemasi wa huko Roma, lakini pia alikuwa ni msimamizi wa mali za kanisa. Alilazimishwa kutoa mali zote za kanisa kwa mtawala dhalimu. Angeweza kuokoa maisha yake kwa kumkana Bwana wetu Yesu Kristo au kwa kukabidhi mali za kanisa kwa kama watawala walivyotaka. Lakini alijua kwamba kuna kitu chenye thamani kuliko maisha ya hapa duniani. Alijua kwamba ukimshikilia Kristo, hata ukipoteza maisha, hujapoteza kila kitu. Na ukimwacha Kristo ili uokoe maisha yako, huenda utaokoa mwili, lakini utapoteza roho yako. Mtakatifu Laurenti alikubali kuwa kama ile punje ya ngano ambayo Bwana wetu Yesu Kristo leo hii anatuambia. Alikubali kupandwa ardhini, aliteswa, alikufa. Na leo baada ya karibu miaka 2000 bado jina lake linaheshimiwa duniani kote. Maisha yake bado yanawavutia watu wengi kwa Kristo. Hayo ndio matunda ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anataka tuyazae. Ndugu zangu, sio wote tunaitwa kuwa mashahidi kwa kumwaga damu kama Mtakatifu Laurenti, lakini kila mmoja wetu anaalikwa kufa kila siku kwa namna fulani. Sio kufa kimwili, bali unaalikwa kufa kwa namna fulani. Kufa kwa kiburi, kufa kwa ubinafsi, kufa kwa tamaa, kufa kwa kuachilia maisha ya zamani ya dhambi. Leo naomba tujiulize kwa unyenyekevu ndani ya nafsi yako swali hili: ni kitu gani ninaking'ang'ania ambacho Yesu ananiomba nikiachie? Je, ni kiburi? Ni chuki? Ni dhambi fulani? Ni hofu ya kumwamini Mungu kikamilifu? Ukikubali kuachia, unaweza kuhisi kama unapoteza, lakini machoni pa Mungu huo ndio mwanzo wa maisha mapya. Kwa maombezi ya Mtakatifu Laurenti, tuombe moyo wa kuamini kwamba kile tunachokitoa kwa ajili ya Kristo hakifi kamwe, bali huzaa matunda ya uzima wa milele. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.